Umeona, nimekuja na afisa wangu hapa Professor J.
Habari zenu mabibi na mabwana, wanaopenda hip hop piga kelele, waliokuwa tayari kusikiliza matokeo ya hip hop piga kelele zaidi. Oh yeah, wananiita Professor J wa Mitulinga, mchafu wa Brands, mti mkavu, MC bora kabisa aliyewahi kutokea Tanzania. Piga makofi tafadhali. Sijui niongee kidogo, tuongee kidogo. Nataka mjue aliyeshinda, sio? Nataka Fela ataongea. Anaitwa Mkubwa Fella, msanii pekee anayeimba vitu vingi, hip hop, bongo flava na nini, na ana kazi yake. Piga makofi kwake tena.
Kwa sababu tunazungumza, kuna kitu kimoja mimi naweza labda niongee kwa dakika, hatujatoa matokeo haya, kwamba aliyofanya mtihani shule lakini hakubahatika kuendelea atakuwa bora, na yule alopasi atakuwa bora zaidi kuliko yule anayekaa nyumbani. Mshindi wetu wa leo hii usiku huu ni Roma.
Nimeshatikisa na ndo MVP, wakakimbia depo mapolisi wa CCP, niliwapigisha kuruta mpaka ma JKT, nina kipaji mimi kushinda hata THT, nawapandisha foleni katika NMB, mimi nimesoma PCM sio PCB, so hata tukuwe mimi Arsenal sio Man U, kibonde kwenye bado TCU, mshika tuzo vigogo wanapita ATM, tuwakeme mafisadi wote wa CCM, mkuu wa vyama iwasafishi mbele ya CUF, Chadema mwone Makamba JK kwa TFF, sawa na mapanga ya TMK, show zangu sio ndogo ndogo zile za YK, na sio bandia kama tena wa BOT, situkuzi kilicho feki kama TOT, mimi Roma nitasimama kama KKT, asante Bongo Matejo na Bongo TBT, mistari yangu mitamu kama TPC na kwa hizo.
Time, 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 guys. Time, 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 time.
Kwa dakika moja tu kuna kitu nataka niongee. Miaka ya nyuma kidogo, kuna baba mmoja alikuwa hapa baba, hapa mtoto na hapa kuna punda. Sasa yule baba alimpakiza mwanae juu ya punda, afu yeye akawa anatembea kwa mguu. Akapita kijiji fulani, wananchi wa kile kijiji wakasema, baba unamdekeza mtoto, kwa nini apande punda? Basi yule baba kwa kuona vile akamshusha mtoto kwenye punda, afu akampanda yeye punda, mtoto akatembea kwa mguu. Kufika kijiji kinachofuata akasema, unamtesa mtoto, kwa nini wewe mtu mzima upande punda, mtoto atembee kwa mguu? Baba akaamua ashuke, punda akaenda mwenyewe, mtoto na baba wanatembea wenyewe. Kufika kijiji cha tatu, wanakijiji wakasema, wewe mzee hauna akili, yaani punda ni mnyama wa kumpanda, unatembea kwa mguu, unamwacha aende mwenyewe? Acha mambo yako. Mzee akaamua yeye na mtoto wampande ule punda. Kufika kijiji cha nne, Waswahili wa kile kijiji pia wakasema, kwa nini unamtesa huyu mnyama? Hujui haki za wanyama, watu wawili unampanda punda. Kwa hiyo chochote kinachotokea katika maisha lazima watu wataongea, lakini Roma is the best, life goes on. Hallelujah.